Wewe mwanamke uko kwa nyumba, chenye naweza kakushauri, usingoje tu kila wakati mume wako aende akuje. Jua anaweza kuja na unga na mboga hana. Vita zinatoka hapo. Atakuja na mboga na unga hana, shida itatoka hapo. Na wakati anakwambia hana, hautaelewa sababu gani, haujatoka ukatafuta ukajua mtu anakosa. Siku utakapotoka utafuta ujue mtu anakosa, hakuna siku utazozana na huo mwanaume.
Maisha jijini Nairobi ni ya kuchakarika kama ilivyo kwenye majiji mengine, ambapo leo nakukutanisha na mwanamke aitwaye Rachel Mbula, mama wa watoto watatu ambaye anaishi kwa kazi ya kushona viatu mtaa wa Gachie, kaunti ya Kiambu. Atakula cha shilingi ngapi ili pesa anayoipata imwezeshe kulipia mahitaji mengine nje ya chakula? Nimemtembelea kijiweni kwake ili kufahamu zaidi. Kazi ya kushona viatu ulianza lini?
Nimeanza tuseme niko na miaka kama 6 hivi nikifanya hii kazi.
Alianzishaje biashara hii kwenye jiji hili? Wengi pia watatamani kufahamu kama ameshawahi kujaribu kufanya kazi nyingine.
Kazi nimechapa chapa, mi ni catering, nimefanya fanya kwa mahoteli. Yeah.
Rachel sio mzaliwa wa Nairobi. Alijikutaje Nairobi?
Mjini nikija, mjini nilikuja, nilikuwa nimekuja kwa kazi ya nyumba. Ya nyumba awali. Nilipokuja kwa kazi ya nyumba, tajiri nilikuwa namfanyia kazi ni Simon Chepkwony, mwenye amesimamia matatu. Mke wake anaitwa Asnath, Mama Robin. Huyo mama nimfanyia kazi kwa muda mrefu, akaona kazi yangu ikiwa njema na akaweza kunipeleka, akaweza kunifunza mambo ya upishi. Wanaishi Suna Estate, Dagoretti Corner.
Kipato kinachotokana na kazi hii kikoje?
Inalingana. Wacha niseme ni kazi sababu inanifanya nijimaintain kama mwanamke, ni maintain familia yangu, kumshika mkono mume wangu kwenye labda amelemewa, na maisha inakuwa rahisi. Wajua biashara hii ya jua kali, hauwezi sema kwa kila siku unapata pesa ngapi, juu inategemea. Kama msimu wa mvua, unaweza kuwa na kipato kingi. Nyakati hizi za kawaida, hesabu yake huwezi hesabu kama wakati wa mvua, sababu wakati wa mvua viatu na solo zinatokana kwa wingi. So, siku hizi za kawaida, naweza tengeneza kama labda repair 800, 1000, inategemea na wateja. Na kama nimeweka sole, nikichanganya repair, naweza tengeneza hata 1500 ama 16 na hapo hivyo. Jambo la kwanza, ukiwa mwanabiashara na unajua vizuri unaishi kwa nyumba ya kurendisha. Ile kitu inafaa kwanza kwa biashara, ile pesa umepata. Kitu ya kwanza ni kutenga pesa ile kulipa ile nyumba kwa siku. You calculate bei yako ya mwezi. Kama nyumba unalipa 8,000, una calculate kwa siku unafaa ulipe namna gani. So ile kipato unapata kwa siku, kitu ya kwanza unatoa hela za nyumba.
Hela za nyumba.
Ya, unaziweka maybe kwa account ama kwa M-Pesa. Ukishatoa hela za nyumba, unarudi unaangalia ni nini umetumia kununua. Chenye umetumia kununua, unakitoa nje. Sababu ni lazima uende ununue kingine. Juu usipofanya hivyo utafunga ama namna gani?
Lazima kazi iendelee kufanya.
Sasa mpaka utoe pesa za nyumba, urudi urejeshe mali yako yenye umetumia. Kama labda umetumia glue mingi, unaweza sema umetumia glue ya 100 leo mpaka uitoe kando. Kama labda umeweka solo mpaka hela za solo utoe kando. Na zaidi ya yote huo umetenga pesa ya nyumba. Ukibakisha na hiyo unajiuliza mapato yako kwa siku, unafaa ujilipe aje, unatoa mshahara wako. Hiyo mshahara wako ndio unasaidia sasa familia nayo.
Anatumia kiasi gani cha pesa kwenye chakula kwa mwezi?
Inategemea sababu mie ama somebody's wife ama mama, mi ni mama wa watoto watatu, na inategemea na budget atakula na wakati watoto wako nyumbani na wakati wako shule. So wakati wako nyumbani natumia kama 8,000 hivi ya chakula peke yake kwa mwezi.
Kwa mwezi. Unatumia 8,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi chakula, upande wa chakula peke yake, lakini saa hii imekuwa ngumu, unajipata umetumia hata 10K.
Sababu bei ya vyakula imepanda.
Zimekuwa imepanda, kama ni gazi iko juu, mafuta taa iko juu, watoto wanahitaji wakule vizuri, so unajipata ume spend more.
Rachel ni mama mwenye watoto watatu. Anatueleza pia kuhusu familia yake.
My first born ako form 1.
Ako form 1, kidato cha kwanza.
Yeah. Kidato cha kwanza anasomea Mukuyuni Secondary. Yeah.
Wale wengine?
Yule mwingine anafanya ni candidate. Anafanya form class 8. So next year nitakuwa na form 2, form 1 na last born ako hii grade 6. So next year nitakuwa na watoto watatu kwa secondary.
Mume wako huwa anakusupport aje kwa hii kazi yako, na yeye anafanya kazi gani?
Mume wangu anaitwa Titus na yeye ni fundi pia, but si wa viatu, yeye ni mason. Yeah. So ni mafundi wawili, mi ni fundi wa viatu na yeye ni fundi wa nyumba. Yeah.
Una matumaini kuwa mstakabalini ama siku za mbeleni maisha yatabadilika uweze kukafungue biashara nyingine?
Mi niko na matumaini makubwa sababu penye niko saa hii sio penye nilianza. Nikianza hii kazi nilikuwa nafanya repair. Repair peke yake, sikuwa na uwezo wa kununua stock. But now niko na uwezo wa kununua stock, naweza nunua stock, naweza pata wateja hata 10 kwa siku na nikamanage kuwawekea solo bila kwenda mjini.
Kunao wale wenye wanakudhalilisha sababu unafanya kazi hii, tuseme wanaume ama wanawake wengine wanakuchukulia aje?
Wacha niseme pale awali nilikuwa na stigma sababu watu lazima waongee, na chenye mume wangu aliniambia, people will never stop talking. Ukuwe mzuri ukuwe mbaya mpaka watu wataongea. So nilijitia moyo, nikatoka, nikafanya kazi. Na kabla niweke hii kazi pia nilikuwa na kazi ya serikali yenye sitasema ni gani. But ikawa hainipeleki vizuri. But ikawa kuna sio watu wote wanafanya kwa serikali wanalipwa vizuri, na si wote wanafanya kwa serikali labda wanafaidika sana. Unaweza kuwa tu pale lakini ukuwe uko pale tu kikazi, uko na shida ya kazi, but chenye unapata ni kitu hakikusaidii.
Kazi hii unayoifanya umeisomea ama ulijifunza kupitia mtu?
Hii ni talanta sababu hata nikiwa shule nilipenda kushona sana. Hapo awali nimekuambia mimi ni catering. Nimesomea catering. Nimefanya kwa mahoteli miaka mingi, nimepigia wazungu, nimepigia wahindi. Ikafikia mahali mpaka mwili yangu ikawa imekatana na moto. Nikisimama jikoni sana naanza kunuse blade. Nikarudi nikakaa nyumbani, but nikaona ni kama kuna ugumu fulani. Sababu unajua kazi ya mason, kuna wakati mtu anapata kazi, kuna wakati hana. So wakati mzee hana, naona ana kibarua kingumu. Na sababu nilipenda hii kazi ndio nikamuomba anipe ruhusa nitoke.
Kuna wale wanawake wenye wanakaa tu nyumbani wanasema kazi zingine ni za wanaume, unaweza ukawashauri aje ilhali kuna nafasi za kazi kama hizi?
Wacha niseme kwanza kitu ya kwanza. Una talent yako mahali ama kuna kitu yako umesomea mahali na uko na haja na kukifanya. Usiangalie fulani anasema nini. Sababu watu hawatachoka kuongea. Binadamu ataongea, uwe mzuri uwe mbaya, binadamu ataongea. Upate ukose, binadamu ataongea. Kwa hivyo kama uko na nia ya kufanya jambo ama uko na mawazo ya kufanya jambo, toka fanya ile kitu, jaribu, kila kitu ni kujaribu.
Nyumba hii, store yako hii umeirent ama ni yako mwenyewe?
Mimi huku si nyumbani, hapa nimepanga tu. Mimi ni mpangaji. Yeah.
Na unalipia pesa ngapi kwa mwezi?
Nailipia 5,000.
5,000 kwa mwezi.
Yeah.
Na nyumba unayoishi?
Nyumba inayoishi nalipa 6,000.
6,000 kwa mwezi.
Yeah.
Una jambo lingine ungependa kuongezea?
Mi tena naweza penda kusema kitu ya kwanza. Kenya, wanawake wengi kuna zile kazi wanachagua na wanadharau kazi. Lakini tena naweza sema kazi ziko, watu ni kujituma hawajajituma. Watu wajitume kazini. We mwanamke uko kwa nyumba, chenye naweza kakushauri, usingoje tu kila wakati mume wako aende akuje. Jua anaweza kuja na unga na mboga hana. Vita zinatoka hapo. Atakuja na mboga na unga hana, shida itatoka hapo. Na wakati anakwambia hana, hautaelewa sababu gani, haujatoka ukatafuta ukajua mtu anakosa. Siku utakapotoka utafute ujue mtu anakosa, hakuna siku utazozana na huo mwanaume.
So ukiwa na jambo ya kufanya fanya, alete unga na wewe ulete mboga. Na mkiishi hivyo hakuna siku utasikia shida kwa nyumba yako. Na ningependa kuomba wale labda wahisani wenye huwa wanainua watu wa chini kama sisi, watu angalie. Na sana sana president wetu mwenye tumemchagua alituahidi si mahasara atatuinua. Mimi nimemchagua mara mbili, hii ni raundi ya pili. Kama anaweza ona hii picha na aelewe mahasara ni nini, anasemanga yeye ni hasara. Ainue mahasara na ajue hapa Kiambu tulimpea kura kwa roho moja. Tulimpea kura kwa roho moja, kwa hivyo ajaribu aone vile ataweza kutuinua. Sababu tuko chini na tunahitaji kuinuliwa.
Ujumbe huu bila shaka utamfikia.
Tashukuru sana. Na bila wasi mimi peke yangu, angalie mahasara wote, wa mama, wa baba. Kuna wababa wanachoma mahindi kwa barabara pia na wana familia. So wanahitaji pia support. Mi vile nimesema kama mume wangu ni mason. Kuna wakati hiyo kazi anakosa. Tunategemea hii kazi. Hata mimi nikapata mtu wa kuniinua niweze kuweka stoko kama ya soul, nitashukuru sababu na mimi kuna vile nitaweza msupport na watoto pia wasikose wasome na wakule.
Wateja wake pia hawakosi ya kusema kuhusu kazi anayoifanya. Hujambo? Waitwa nani wewe?
Mi naitwa Lilian.
Okay, na naona umekuja kuchukua kiatu toka kwa mama.
Niliacha hapa kiatu asubuhi ndio nimetoka kazi kuchukua.
Okay. Unaweza sema aje kuhusu vile mama
Ai, mama anatengenezanga viatu smart sana.
Okay. So utazidi kumletea viatu.
Kila siku, kila siku, kila mara.
Okay. Asante.
Kwa majina naitwa Paul Mukisa. Nimekuja kuchukua kiatu kyangu hapo kwa mam. Huyu mam ni mzuri sana, najua kushona kiatu. Kiatu yangu ikiharibika nakimbianga tu mbio mbio tu kwa huyu mam kocha, anafanya kazi mzuri sana. Anajua kushona kiatu vizuri kabisa, inarudi kama mpya.
Mimi ni Ronald Sang nikiripotia Ayo TV kutoka Nairobi, Kenya, na nitakuwa nikikuletea taarifa mbalimbali za Kenya kupitia YouTube channel hii ya Millard Ayo. Hakikisha tu umebonyeza palipoandikwa subscribe ili uzipate taarifa zote kwa haraka kiganjani.